Kuna wengine wanagojea.
Tusonge mbele. Kwa miaka mingi eneo la kaskazini la Kenya limekuwa likikumbwa na maafa mengi yakiwemo ukame mkubwa na mafuriko ambayo yameathiri wakazi wengi. Mmea wa Mathenge sasa umekuwa changamoto kubwa kwa wakazi wa maeneo kame na nusu kame na kufanya wakazi kutaka kufyeka na kuondoa. Mmea huo unaojulikana kitaalam kwa jina la Prosopis juliflora ulianzishwa ili kusaidia maeneo kame na kuwa mwokozi wa maelfu ya wafugaji wakati wa kiangazi. Hata hivyo, kwa wenyeji wa Isiolo, mmea huu umebadilika na kuwa ni bahati mbaya kutokana na athari zake kwa mazingira, mifugo na maisha ya kila siku. Licha ya hayo, watafiti na wadau wengine wanahisi kuna njia bora ya kudhibiti mmea huo kuliko kuutokomeza kabisa, kwani una faida mbalimbali.
Wakati hiyo umetufaidisha sana, tunaona mbuzi inanona zaidi, tunapenda zaidi, hakuna wakati hata ukame wa jilali yote anasaidianga. Lakini mwishowe wakati mbuzi ulikula mfugo yote, wakati ulikula muda kadhaa kama maka 5, 4, 6 hivi imegeukia.
Tafute suluhu, watu wetu wakuwe katika hali nzuri, na mazingara yetu pia ikuwe mazingara ya usalama kwa watu, wanyama na wote.
The modalities of handling this plant, of if it means reducing the population, how to do it best. Two, then also there'll be a research to find out how nutritious really is this feed when we mix with the local grass.
We intend to then start doing the rations. At the university, we also be testing feeding animals on station to see where the effects on growth. And my expectation is that within a year, a year and a half, we should be able to come back to the community with some results which we can discuss, and then we can implement what is implementable.
Mbunge wa Naivasha Jane Kihara amethibitisha kuwa Rais William Ruto ndiye aliyenunua